الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine namshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kukamilisha thuluthi ya kwanza ya Ramadhan. Ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wametutangulia jana, wengine wametutangulia kabla ya wiki. Sisi mpaka kuipata thuluthi nzima ya Ramadhani ni neema kubwa, lakini kupata peke yake haitoshi, ni kupata na kuipatiliza ndio inayotakikana. Kupatiliza fadla ya wakati kama huu na ofa ambazo kwamba ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha katika hadithi yake anasema, awwalu bid'atin uhdithat ba'da rasulillah ashiba, bid'a ya kwanza iliyozushwa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shibe. Bid'a ya kwanza iliyozushwa baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shibe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakila kiasi. Nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna la nashba, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuli mpaka tusikie njaa na tukila hatushibi. Sisi ni kinyume, tusikie njaa tusisikie njaa tutakula, Sheikh. Na wakati wa chakula madamu umefika, hata kama umekula kabla nusu saa utakula. Umeshiba ukushiba utaki kujua, utakanyaga tu. Tuna kinyume kabisa. Sayyidatuna Aisha asema bid'a ya kwanza iliyozushwa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni shibe. Ndipo pale matumbo yakajaa, na siku zote tumbo likiwa tupu viungo vinakuwa na nini? Na uhai. Lakini tumbo likishashiba na viungo navyo hufa, huwa havina haraka yoyote. Ndipo pale unaona swala ya kiamu ama swala ya tarawehe watu wanapungua kila siku. Kwa sababu ya nini? Watu wanakwenda wanashiba wakati wa iftari, wana tena himma, kupatikana futur, himma ya kufanya dawa inarudi chini. Ndipo pale nini, watu wanakosa kupatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibadati. Hii ndio bid'a ya kwanza iliyotokea baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, inaonyesha kuwa kushiba kuna athari mbaya sana katika nini, katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana wakati wa khilafa ya Harun ar-Rashid alikuwa na daktari mmoja hodari sana, lakini alikuwa si Muislamu, ni Mnasara, daktari kama yule. Basi daktari yule akamfuata mmoja katika maulama wa Kiislamu akamwambia, je, katika kitabu chenu, yani katika Al-Qur'an Al-Karim, kuna ilmu ya tiba? Je, katika kitabu chenu ipo elimu ya tiba? Akamwambia, tiba imekusanywa katika nusu aya tu katika Al-Qur'an Al-Karim, wakulu washrabu wala tusrifu. Nusu aya imekusanya tiba yote, kuleni na munywe wala musifanye israfu, kwa sababu muadham, asilimia kubwa ya maradhi yanayompata mwanadamu yatokamana na nini? Yatokamana na shibe. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe inshallah kuongeza himma katika kufanya ibada Na kupatiliza zaidi haya makumi mawili yaliyobakia. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqh ya ndoa katika Uislamu, baada ya kuzungumzia masala ya khutuba, uposa, nani ambaye kwamba hufai kumposa, ni ahkamu zipi ambazo kwamba zafungamana na kuposa, mpaka tukafika mwisho katika masala ya kushauriwa mtu anapokuwa amejiwa na posa ama ataka kwenda kuposa sehemu, akija kukushauri wewe kama Muislamu watakikana umpe ushauri mzuri bila kuzidisha wala kupunguza. Ikiwa ana sifa nzuri uzitaje, ikiwa ana sifa mbaya vile vile uzitaje, wala haiwi ni ghiba wala haiwi ni kusengenya. Lakini muhimu zaidi ni kuwa wamjua yule ambaye kwamba unaomba ushauri kuhusu yeye. Sio mtu humjui alafu wateremka tu kutaja masifa. Lazima uwe unamjua. Ukiwa humjui, afadhali useme mimi simjui huyo kijana aliyokuja kutaka, ama huyo binti mnayetaka kwenda kumtaka mimi simjui, yaishe. Lakini humjui, lakini wataja sifa pengine ni nzuri ni mbovu, haifai katika Uislamu. Wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa anamuulizia bwana fulani, basi akatokea mmoja katika waliokuwa pale akawa anamsifu yule anayeuliziwa ni hivi na vile na vile, akawa anatoa sifa mbalimbali. Saidina Umar akamwambia, anta jaruhu almujawir, wewe ni jirani yake wa karibu? Akamwambia, la ya amira almu'minin. Akamwambia, hal safarta maahu, je, umesafiri naye? Sababu wenyewe wanasema as-safaru yusfiru an akhlaqi rijal, safari ndo hutoa tabia za wanaume. Watu hujulikana kwa safari. Ukitaka kumjua mtu, safiri naye ndo utajua tabia zake. Asema hal safarta maahu, umesafiri naye? Amwambia la ya amira almu'minin. Amwambia hal amaltahu bidarahimi wadananir, je, umeamiliana naye kwa kipesa, muamala wa kimali? Yani mmefanya biashara pamoja, umenunua kwake, amekuuzia, amenunua kwake, yeye amenunua kwako. Hal amaltahu bidarahimi wadananir, kumepatikana muamala wa kimali kati yenu? Amwambia la ya amira almu'minin. Amwambia basi kaa humjui. Maanake mpaka mtu umjue ni kuwa kumepatikana moja katika mambo matatu, ama yamepatikana mawili ama yote matatu, lazima yapatikane haya ndio utakuwa unamjua mtu. Ima ni jirani yako wa karibu, ama umesafiri naye, ama umeamiliana naye kimali, ndio utamjua akhlaki za yule bwana. Kwa hivyo unapokuja kuulizwa kama humjui, ni bora useme simjui kuliko uwe utataja zile ausafi pengine haziko kamwe kwa bwana kama yule, ama kwa mwanamke kama yule anayepewa uso. Baada ya kuzungumzia masala ya khutuba, tunakuja katika khatwa ya pili katika khatawat amalia ambayo kwamba nayo ni muhimu zaidi kuliko ya kwanza. Khatwa ya akdi, sasa kufunga ndoa. Nikah ina nguzo tano. Nikah ili akdi ipite lazima kupatikane nini? Nguzo tano. Awepo mume, kuwe kuna mume, kuwe kuna mke. Nikisema kuwe kuna mke simaanishi aweko pale inapofungwa, yuko mke ambaye kwamba anaolewa. Kupatikane mashahidi, kuwepo na walii, alafu kuwepo kitu kinaitwa swigha. Swigha ni ijab na kabuli, nimekuozesha, nimekubali kuoa, hii inaitwa swigha. Kwa hivyo awepo mume, mke, walii, mashahidi wawili na swigha. Hizi ndio nguzo tano za nikah. Tutashika nguzo baada ya nguzo, khatwa baada ya khatwa, tujue kila hukumu ambazo kwamba zinafungamana na kila nguzo. Lakini kabla hatujazizungumzia hizi nguzo, kuna masala muhimu tutataka tuyashirie. Kabla ya mtu kwenda kutaka kuoa, ni muhimu kwanza kupatikane istikhara, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara, hapatwi na khaiba yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya nini? Istikhara, atakayefanya istikhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hajuti yule ambaye kwamba anaomba nini? Istishara, ushauri. Kabla ya kwenda kupeleka maneno ama kuposa ama kutaka kwenda kuoa, Kwanza watakikana ufanye istikhara ili ujue yule mwenzako ama atakayekuwa mshirika wako katika maisha, je, ana kheri na wewe ama hana kheri. Lakini kabla pia ya kufanya istikhara, kwatakikana kupatikane istishara. Kabla ya istikhara kupatikane istishara. Kwanza ushauri, umfuatilie. Kuna baadhi ya watu yeye akishalenga sehemu basi ataswali istikhara, basi awayawache mambo, funge macho alale. Shekhe, macho lazima yawe macho, lazima yawe wazi. Kwatakikana istishara kabla ya istikhara, uulizie kijana mwenyewe ni sampuli gani, tabia zake, dini yake. Na kama tulivyosema, usitosheke na kuwa swali peke yake. Mfuatilie kiundani, vipi tabia zake, afanya kazi wapi, ni kazi gani? Pengine kazi yenyewe ni ya riba, ya haramu. Binti yako atakwenda kulishwa pesa za haramu tupu. Mfuatilie kila hatua, ulizia wanaomjua, majirani yake, katika majirani zao, katika mtaa ule wanaoishi, katika mji waliopo. Mfuatilie al-istishara kabla al-istikhara. Alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili baadaye usije kujuta. Alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, Rasulullah, ngamia wangu yule, atrukaha wa atawakkal am aqilha wa atawakkal? Rasulullah, ngamia yangu yule nimwache vile vile, nimwache tu nje pale nitawakkal kwa Mwenyezi Mungu amhifadhi, ama nimfunge kama katika kipia, kama katika mti, nimfunge ya Rasulullah, alafu ndio nitawakkal? Akamwambia mfunge na ndio utawakkal. Usije ukaweka gari yako nje ya msikiti pale ukasema niko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na tawakkal kwake ataihifadhi, alafu uiacha wazi, utarudi hakuna vioo, hakuna tepo, hakuna chochote ndani. Yaqilha wa tawakkal, ifunge kwanza ile gari vizuri, nyumba yako usiku ifunge milango, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawakkal kwake akuhifadhie. Kwa hivyo mwanzo, kabla ya kwenda kufanya istikhara kwa Mwenyezi Mungu, fanya nini? Istishara, mfuatilie yule mke ambaye kwamba wataka kumwoa ama yule kijana ambaye kwamba ataka kuoa kwako. Istikhara kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ambayo kwamba iko katika Sahihi al-Bukhari, unaswali rakaa mbili, baadaye unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li wa barik li fihi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu sha. Kama ilivyo katika nini hadithi, thumma radhini bihi, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Sayyiduna Jabir. Pengine mtu aweza kuona ni ndefu kidogo idua, lakini fanya bidii, hata kama utatafuta mtu akuandikie. Ushapomaliza kuswali swala istikhara, uombe dua kama hii, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anajua ambayo kwamba sisi hatuyajui, bali anajua nafsi zetu kuliko sisi tunavyozijua. Unamuomba istikhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa jambo lile lina kheri na wewe, na si kwenye harusi istikhara peke yake, hata katika biashara, wataka kufungua biashara mpya, wataka kushirikiana na mtu kikazi, chochote unachokitaka kukifanya katika nini mambo yako ya kimaisha, mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kaswali istikhara, uombe dua kama hii. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu umemwachia mambo yeye na ushatanguliza kushauri watu, basi moja kwa moja inshallah atakuelekeza katika njia ambayo kwamba itakuwa ni munasib na sawa na wewe. Arkanu an-nikah, nguzo zile tano za nikaha. Nguzo ya kwanza ni mume. Hakuwezi kupatikana nikaha bila mume. Hakuwezi kupatikana nikaha bila mume. Mume mwenyewe lazima kwanza awe ni dhakar, awe ni mwanamume yaqinan qiyaqini. Nini maana ya maneno haya? Yani asije akawa ni khuntha.
Takikani awe ni khuntha, lazima awe ni mwanamume yakini, na ufatilie ujue. Na pengine kabla hatujazungumzia hayo, tueleze masail yanayofungamana na mwenye kufunganisha ndoa ama kufungisha ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya masail ni muhimu ayajue yule bwana. Kuna mambo yashatokea hapa hapa Mombasa, ashaozeshwa mwanamume kumwozesha ama kumuoa mwanamke mwanamume mwenzake, naozeshwa mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake kwa kutofuatilia vizuri. Kuna yule mutawalli uqudil ankiha, mwenye kufuatilia nini masala ya nikaha, mwenye kuozesha. Huyu mwenye kuozesha lazima ajue kwa uzuri, amjue mume kwa uzuri na amjue mke, ajue familia zao, ajue watu wao. Sio yoyote anayekuja bana, mimi nataka kuoa, wamuozesha peke yake. Shaona katika baadhi ya sehemu anakuja mtu, anakuja na watu wataka, wanasema ni mashahidi wake, anakuja na mwingine anasema ni walii wa mke, hamjui mke mwenyewe wala hamjui huyo walii, wala hajui kama huyo walii ni kweli ana binti na huyo binti aitwa fulani, hayajui yote hayo, wala hajui kama idhini imetoka kweli kwa huyo binti, aenda kuozesha tu. La, lazima afuatilie yule mwenye kuozesha, ajue aila zote mbili, ajue huku upande wa mume, ajue na upande wa mke, ahakikishe kuwa mume ni mume yakini na mke pia ni mke kiyakini, kwa kadiri ile ambayo kwamba atawezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kufichika jambo. Huyu mwenye kuozesha atakikana ajue pia anayolewa ni bikra ama ni thayib, ni bikra ama ni mke mkuu, kwa sababu hukumu zitatofautiana baadaye. Bikra katika sheria tofauti na wengi wanavyofahamu. Bikra katika sheria ni yule ambaye kwamba bikra yake haijaondoka kwa kuingiliwa, na kinyume yake ni thayib. Yoyote ambaye kwamba bikra yake imeondoka kwa kuingiliwa anaitwa ni thayib, huyu ni mke mkuu ama ni mwanamke mkuu. Narudia tena, bikra katika sheria ni mwanamke yoyote ambaye kwamba ile bakara yake haijaondoka kwa kuingiliwa, yani ima haijaondoka kabisa ama imeondoka lakini kwa sababu zingine, sio kuingiliwa. Ziko asbabu mbalimbali. Kuna mwingine huanguka pengine katika masafa marefu kidogo, bikra yake ikapotea. Wengine kutokamana na hiddatul haidhi, ile ada yake anayopata kila mwezi mara nyingine inakuja kwa nguvu ile na maumivu, inaondoa ile bikra. Huyu anaitwa bikra, hata kama bikra yake imeondoka lakini haikuondoka kwa kuingiliwa, ni bikra. Vile vile kuna hao wenye kufanya mazoezi siku hizi, manake wanawake wameingizwa mpaka katika kuinua vyuma, kila kitu nao wataka kufanya. Wanawake wanaofanya makarate, mazoezi ya kurusha rusha miguu na kupanua misamba na nini, mara nyingine bikra nayo huondoka. Madamu imeondoka bila ya kuingiliwa, huyu anaitwa bikra kisheria. Ama thayib ni yule ambaye kwamba bikra yake imeondoka kwa kuingiliwa. Sawa, kuingiliwa kule ni halali kwa kuolewa, ama ni haramu amezini, ama ni shubha. Kuna kitu chaitwa wat ashubha katika sheria, kuingiliwa ambayo kwamba inaitwa ni ya shubha. Ni vipi? Ni kwa umekwenda nyumbani, kwa mfano, uko katika chumba chako, unajua analala katika kitanda chako ni mkeo, kumbe siku hiyo amekuja kutembelewa na kazeni yake ama binti ami yake, ama siku hiyo imekuja bahati mbaya amelala mfanyikazi katika kitanda chake, taa imezimwa, umekwenda umemwingilia. Hujakusudia kufanya haramu, hukujua yule aliyelala ni nani pale. Kwa hivyo wati kama ile inaitwa nini? Wat ashubha katika sheria, ambayo kwamba wenyewe wanasema si halali wala si haramu, ipo kati kati na kati. Kwa hivyo mwanamke ikiwa ameingiliwa, sawa, ikiwa kuingiliwa ni kiuhalali, yani kwa ndoa, ama ni kiharamu kizina, kwa zina, ama ni wati shubha, kwa namna yoyote ile, maadamu ameingiliwa, basi huyu anakuwa ni thaib kisheria. Sisi mara nyingi tunajua bikra ni yule mwenye bikra chini na thaib ni yule ambaye kwamba ameolewa. Mara nyingi tunavyofahamu ni hivyo. La, masala ni kuingiliwa, hata kama ni haramu, hajaolewa lakini ashaingiliwa, huyo ni thaib, sio bikra tena, kwa sababu lile zoezi tayari ashalijua. Kwa hivyo mwenye kuozesha takikana ajue yule mwanamke anaenda kumwozesha, ulizie, afuatilie, je, ni bikra ama ni thayib. Mwanamke bikra, baba na babu wanaweza kumwozesha Bila idhini yake. Mwanamke ambaye kwamba ni bikra, baba na babu basi, hakuna mwingine mwenye sulta hiyo, hakuna mwingine mwenye pawa hiyo. Baba na babu wanaweza kumwozesha hata bila idhini yake. Kuchukua idhini ni vizuri, lakini madamu wakiona mume ni munasibi na yeye, wanaweza kumwozesha moja kwa moja hata bila idhini yake, lakini kwa masharti. Lazima awe mume mwenyewe kwanza ni kufi ya yule mwanamke. Sio unakwenda kumchukua mume pengine ni jitu la maunga, unakwenda kumchukua mume ni mtu wa uraibu, ni mtu mwovu, alafu wamletea binti ambaye kwamba nini ni binti yako mzuri. Hii itakuwa ni nini? Ni kukata kizazi. Man zawaja karimatahu lifasiqin faqad qata'a rahima, kama tulivyotaja katika durusi zilizopita. Yeyote anayemchukua karima wake, binti yake mzuri aliyejihifadhi, akaenda kamuozesha mtu fasik, huyo amekata kizazi. Kwa hivyo mwanzo kabisa kupatikane kafaa, awe ni kufu yule mwanamume ambaye kwamba unakuja kumwozesha binti yako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, awe ni musiran, anao uwezo, ile istitaa na baa tuliozungumza katika durusi zilizopita, awe anao uwezo, aweza kumwangalia yule mwanamke, aweza, sio atakwenda kumchukua alafu azunguka kuomba, hana kazi, hana bazi, analala tu yeye na kula. Hafai kuozeshwa mwanamke mwanamume kama huyo. Vile vile sharti ya tatu, mwanamume ambaye kwamba ataozeshwa kwa kupitia baba na babu bila idhini ya mwanamke. Tumesema sharti ya kwanza awe ni musiran, na sharti ya pili, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, awe ana uwezo mume mwenyewe na awe ana kafaa. Ikipatikana haya mambo ataweza kumwozesha. Jambo la tatu, kusipatikane adawa, uadui kati ya binti na yule mume. Pengine binti mwenyewe hampendi yule mume, wana uadui na yule mume ataka kumuoa kwa sababu ya intikamu, aende akamtese tu. Kukiwa kuna uadui kati ya binti na mume mwenyewe haifai kumwozesha. Na vile vile kukiwa na uadui kati ya binti na babake ama Walii wake, ima baba ama babu, kukiwa na uadui, mara nyingine mababa wanakuwa ni maadui wa banati zao, aenda kumwozesha kijana muovu kusudi ende kateswe, wanionesha sio, na mimi nitakuonesha, nitakukuozesha mwanamume muovu akutese utie adabu. Haifai. Kwa hivyo lazima yapatikane haya mambo, ndio baba na babu wawe wana ruhusa ama wana nguvu na uwezo na sulta ya nini kumwozesha binti yao ambaye kwamba ni bikra. Ama ikiwa mwanamke anayeolewa ni thayib, ni mke mkuu, si bikra, basi yule mwenye kuozesha lazima ajue kwanza, je, mume yake amefariki ama amemtaliki? Yani mpaka kuwa yeye ni mke mkuu ni kwa sababu amefariki mume ama ametalikiwa. Ikiwa mume amefariki, lazima ajue mume amefariki lini, ili ajue hisabu ya eda. Lazima ajue mume amefariki lini, ili ajue kumepita miezi 4 na siku 10 kama ni hana mimba, ama kama ana mimba tayari ashajifungua ama bado hajajifungua, ndio hakikishe kuwa eda yake imeisha ikiwa amefariki mume wake. Ama ikiwa amewachwa, pia ni muhimu ajue amewachwa kwa njia gani. Je, ni talaka ya kwanza ama ya pili, zile ambazo kwamba ni rajaia za kuweza kumrudia, ama ni talaka mbaina, ni talaka ya tatu ambayo kwamba hawezi tena kumrudia mpaka ulewe na mwingine. Lazima vile vile ajue, je, amemwacha kabla ya kumwingilia ama baada ya kumwingilia, kwa sababu anayeachwa kabla ya kuingiliwa hana eda. Je, amemwacha kabla ya kumwingilia ama baada ya kumwingilia? Yote haya lazima yafuatilie. Vile vile ajue, je, huyu eda yake ni kwa miezi ama ni kwa akra. Wanatofautiana wanawake. Kuna wanawake ambao kwamba hawapati ada zao. Mwenye kupata ada kunaangaliwa thalathatu quru, unaangaliwa apate hedhi tatu, atahirike mara tatu, huyu ndo tayari eda yake imeshaisha. Lakini kuna wengine ambao kwamba hawapati damu, kuangaliwa nini? Miezi, itakuwa ni miezi mitatu. Ikishaisha atakikana ajue yule mwenye kuozesha eda yake ni kwa miezi ama ni kwa akra.
Kwa ada yake ile anayoipata kila mwezi. Haya ni mambo ambayo kwamba mwenye kuozesha ni wajibu ayajue kabla ya kufunga ndoa, ili asije akaozesha mtu ambaye kwamba yuko katika eda, ili asije akaozesha mtu ambaye kwamba yuko chini ya dhima ya mtu. Ajue pia maneno yaliyotamkwa katika talaka, ikiwa mwanamke yule amewachwa, mume wako alipokuwa anakuacha amekwambia nini? Amekutamkia talaka, amekwambia nimekuacha, nimekutaliki, ama amekwambia nenda kwenu? Wengine huambiwa tu nenda kwenu, ikawa ni kinaya, kama tutakavyokuja kuona katika darsa ya nini ya talaka. Talaka mara nyingine huwa ni swarih moja kwa moja na naachika, anaambiwa pale pale, na mara nyingine huwa ni kinaya, huwa yahitajia nia. Lazima tujue amekusudia nini. Alipomwambia aende kwao, amekusudia akapumzike tu, atulie ule moto wake, ama amekusudia nimekuacha? Lazima tumuulize mume. Kwa hivyo anayeozesha lazima ajue ikiwa mke ni thayib, ikiwa mke ni mke mkuu, ajue maneno yalotamkwa wakati wa talaka. Je, ni ya maandishi ama ametamka ama ni message? Siku hizi hutumiwa kwa message tu mwanamke talaka. Zote hizi tutajua ahkam zake tutakapofika katika masala ya talaka, lakini yule anayeozesha atakikana ajue yote haya ili asije akaozesha mke wa mtu na ili asije akaozesha mwanamke ambaye kwamba yupo katika eda. Sasa tuingie katika zile nguzo tano za nikaha. Nguzo ya kwanza ni azauj, tumesema ni mume. Mume lazima kwanza kupatikane al-ikhtiyar. Mume mwenyewe anaoa kwa khiari yake, sio kwa kulazimishwa. Hakuna ndoa kwa kulazimisha, isipokuwa katika hali moja wanataja wanazuoni wa fiqh. Hali gani? Ikiwa mume ana mke zaidi ya mmoja, mmoja katika wake zake akamdhulumu katika zamu, baadhi ya siku hakwenda kwake, kisha akamwacha. Hakim, kiongozi, ana sulta, ana power ya kumlazimisha, kumrejelea yule mwanamke aende kwake, ile zamu zake zote alipe, alafu sasa akitaka baada ya hapo kumwacha amwache. Hii ni hali moja pekee ambayo kwamba mwanamume anaweza kulazimishwa kuoa. Mbali na hiyo, haifai kumlazimisha mwanamume kuoa. Nalirudia mara mbili mbili hili kwa sababu yanatokea makosa haya katika jamii zetu. Baba anamshika lazima kijana aoe na hana khiari yoyote, hayuko radhi, pengine hamtaki yule mke kabisa, ama ajijua hayuko tayari kwa ndoa, yeye anamwozesha kilazima. Lazima katika ndoa kupatikane nini? Kupatikane adamul ikra, kutomlazimisha yule mwanamume. Jambo la pili, awe na dhukura yaqinan, awe ana uume wa yaqini, asiwe ni khuntha mwanamume kama yule, awe ana uume wa yaqini, ni mwanamume kweli. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, asiwe ni muhrim. Mwanamume akiwa amefanya ihramu, sawa ni ya haji ama ni ya umra, haifai kwake yeye kuoa, haifai kwake kuoa. Kwa hivyo mwanamume yule asiwe ni muhrim. Vile vile kusiwe kuna maharamia kati yake na yule mwanamke, kama tulivyoeleza jana, kuna wanawake ambao kwamba ni haramu kwako kuwaoa, sawa kwa nasaba ama ni kwa kunyonya ama ni kwa musahara. Kusiwe kuna mahramia, asiwe ni mmoja katika wale wanawake ambao kwamba tumewataja jana ambao ni haramu kwake kumuoa. Yakipatikana haya, basi ndo amepatikana mume ambaye kwamba ni moja katika nguzo za nini, za nikaha, na atakikana ajue, amjue mke wake, ajue jina lake kwa uchache. Kwa uchache ajue nini jina la yule mke ambaye kwamba anakwenda kumoa. Haitoshi kumwambia bwana, mimi nakuozesha mmoja katika banati za fulani. Hiyo haitoshi, lazima kupatikane nini? Ta'yin, na kuozesha katika banati za fulani. Pengine yule mtu ambaye kwamba unaenda kumwozesha kwake ana banati watatu ama wanne, katika banati za fulani mimi nakuozesha Aisha, ama tuenda kukutakia Khadija ama Fatima, yeyote, lazima kupatikane ta'yin. Hata kama yeye ameridhika simuone, ingawa kuona ni vizuri kama tulivyoashiria jana, lakini ajue tu anaenda kumuoa nani, kwa uchache ajue lile jina. Vile vile mke ambaye kwamba ni nguzo ya pili, lazima kuwe ni kwa ikhtiyari, iwe ni kwa khiari yake, haswa akiwa ni thayib. Mke akiwa ni bikra Yeye idhini yake ni kwa kunyamaza yatosha. Akitamka ahlan wa sahlan, lakini mara nyingi ni akinyamaza tayari ashatoa idhini. Lakini si wajibu kwa mwanamke wa bikra kutoa idhini, kama tulivyoashiria, baba na babu waweza kumwozesha moja kwa moja, baba na babu peke yake katika mawali. Ama thayib ni lazima, na kunyamaza haitoshi. Mwanamke mkuu ama mke mkuu ni lazima atoe idhini mwenyewe. Bana, umekuja kutakwa na fulani, akikaa kimya haitoshi, ima akubali ama la, kwa sababu yeye tayari ashapitia maisha ya ndoa, ana ujuzi nayo. Waweza kumchukulia kuwa amekaa kimya ameridhia, kumbe hajaridhia. Lazima atamke mwenyewe, nimeridhia, atoe idhini mwenyewe, nimeridhia ama la, sikuridhia. Ama bikra yatosha kukaa kimya, yatosha kukaa kimya. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba itakuwa ni mke mkuu, kwatakikana kupatikana nini? Khiari, asilazimishwe kuolewa. Jambo la pili ambalo kwamba latakikana lipatikane kwa mwanamke, awe ni mwanamke kwa yakini, vile vile asiwe ni khuntha. Lazima iwe ni yakini ni mwanamke, yasije akatokea yale baadaye mtu kwenda kuozesha mwanamke na mwanamke ama kumwozesha mwanamume mwanamume mwenzake. Ujue mwanamume yakini na ujue mwanamke, ujue mwanamke yakini. Utajuaje? Utajua kwa kufuatilia familia, kwa kuuliza kwa wanaohusiana nao ama jamaa wa karibu. Jambo la tatu, vile vile mwanamke asiwe yupo katika nini? Ihramu. Hafai kuolewa mwanamke akiwa amefanya ihramu, sawa ni katika nini? Ni katika haji ama ni katika umra. Jambo la nne, lazima ajue jina la mume yake, kama vile mke ajue jina la mume na mke, kama vile mume lazima ajue jina la mke na vile vile mke ajue jina la mume. Haitoshi kumwambia kuwa mmoja katika watoto wa mzee fulani ndio atakayekuoa. Ni yupi katika watoto wake? Ni Muhammad ama ni Ali ama ni Hamisi ama ni Saidi? Ni yupi katika watoto wa mzee ambaye kwamba atakuwa ni mume wake? Muhimu kujua nini jina la yule ambaye kwamba atakuja ataenda kumwoa, ama kwa upande wa mwanamke yule ambaye kwamba ataolewa naye. Nakumbuka kisa kimoja kilitokea kwa Muhammad ibn Sirin, mufassir al-ahlam. Safari moja alikuja bwana kwake akamwambia, ya Sheikh, masmu zawjati Iblisa, jina la Ibilisi, jina la Ibilisi ama jina la mke wa Ibilisi, aitwa nani mke wa Ibilisi? Masmu zawjati Iblisa. Basi Muhammad ibn Sirin akamwambia, hiyo ni nikaha, mimi sikuhudhuria. Ingekuwa ndoa yao nimehudhuria ningelijua jina lake, kwa sababu yatajwa jina la mke katika nini? Katika akdi nikah. Ambia hiyo ni nikaha, mimi sikuhudhuria. Kwa hivyo kuna haja kujulikana jina la mume na nini na jina la mke, kila mmoja amjue mwenzake na yatajwe katika ile akd an-nikah. Hizi ni nguzo mbili za kwanza. Nguzo ya tatu ni walii, nguzo muhimu sana, na ndoa nyingi zinafungwa katika zama zetu hizi bila walii. Watu wanachukuana wanaenda kuozeshana. Shekhe, zina tupu hizo. Ndoa lazima walii, ndoa ni lazima walii. Hata kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa kuna hiyo inapatiliza akakwambia kwa Abu Hanifa kutajika walii. Shekhe, kwa Abu Hanifa ruksa ya kutohitajika walii ni kwa mke mkuu, tena ni baadhi ya fukaha. Kwa bikra lazima walii, hata kwa Abu Hanifa. Mu'tamad katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa, kwa bikra pia yahitajika nini? Yahitajika wali. Na masala mengine muhimu ambayo kwamba wengi wetu tukaghafilika nayo, mke mkuu hata kama ameolewa mara 100 kabla ya hapo, lazima wali. Wengi tunafahamu kuwa mke mkuu anaweza kujiozesha. Anachokimiliki ni idhni, aruhusu kuwa mimi nakubali kuolewa, lakini wakati wa kufunga ndoa hawezi kutoka mke mkuu yule akashikana mkono na mwanamume ati waenda wapi? Wanachukua mashahidi wawili wanaenda kufunga ndoa kwa kadhi. La, lazima wali. Kwetu kama Mashafi lazima wali, hata kama mwanamke ameolewa mara 100 kabla ya hapo. Kwa hivyo wali ndiyo nguzo Ya tatu katika nguzo za nikaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, hakuna nikaha, haipiti nikaha mpaka kwa nini? Kwa walii, aweko walii na wapatikane mashahidi wawili ambao kwamba ni waadilifu. Bila hivyo hakuna nini? Hakuna nikaha. Hadithi ya Mtume ipo wazi kabisa, la nikaha illa biwali wa shahidai adl. Taib, nani wali? Wali kwa taratibu ama kwa mpangilio kama nitakavyowataja, akikosekana wa kwanza anashika nafasi wa pili, akikosekana wa kwanza na wa pili anashika watatu. Wali sababu zake ni tatu, ni nne zilikuwa kabla ya hapo, lakini ya nne imeondoka sasa, zimebakia ni tatu. Ya kwanza ni ubuwa, ubaba. Ya pili ni usuba, kwa ni moja katika asaba, ni ammi yake ama ni ibni ammi yake, au wanaitwa nini? Asaba. Ya tatu ni sulta, hukmu, hakim anakuwa wali pia. Wakati gani hakim anakuwa wali? Tutakuja kuona hapo mbele. Kuna hali 20, kuna hali 20 ambazo kwamba wali ndani yake anakuwa ni nani? Ni hakim, kiongozi, ama yule ambaye kwamba ni mwenye kuozesha ama ni kadhi. Hali 20 tutazitaja hapo mbele. Kwa hivyo hizi ndio sababu za wilaya. Ima kuna ubuwa, na ndio wa kwanza, daraja ya kwanza kabisa, baba. Baba ndiye anayekuwa nini? Wali. Akikosekana baba, wa pili anayefuatilia ni babu. Wa pili anayefuatilia ni babu. Baadaye inakwenda, kila ikienda juu inakwenda hivyo hivyo. Yani amekosekana babu, yupo babu yake baba, sawa. Hayupo, yuko babu yake babu. Wakiwa wapo wana umri, Mwenyezi Mungu amewapa umri na maisha, ahlan wa sahlan. Baba, babu na kila anayefuatilia upande wa juu. Watatu kidaraja katika uwalii ni ndugu kwa baba na mama, al-akhu shaqiq. Wanne ni al-akhu liab, ndugu kwa baba. Hakuna ndugu kwa mama, eh? Ili lazima tulifahamu. Ndugu kwa mama hawi wali. Anayekuwa wali ni ndugu ima kwa baba na mama ama ni kwa baba. Kwa hivyo daraja ya tatu ni ndugu kwa baba na mama. Daraja ya nne ni ndugu kwa baba. Watano ni mtoto wa ndugu kwa baba na mama, na wa sita ni mtoto wa ndugu kwa baba. Daraja ya saba ni ammi shaqiq kwa baba na mama. Siku zote linatangulizwa shaqiq kabla nini? Liab. Ammi ambaye kwamba ni shaqiq, ammi yako ndugu yake babako kwa baba na mama, huyu ni daraja ya saba. Ammi yako ndugu yake babako kwa baba ni daraja ya nane. Baada ya hapo ni babu yake, ammi yake babu yako, yule alikuwa ni ammi yako, afwan, ammi yake babako ambaye ni ndugu yake babu yako kwa baba na mama, daraja ya tisa. Ammi yake babako ambaye ni ndugu yake babu yako kwa baba ni daraja ya 10. Nafikiri zipo wazi. Baba, babu, ndugu kwa baba na mama, ndugu kwa baba, mtoto wa ndugu kwa baba na mama, mtoto wa ndugu kwa baba, ammi kwa baba na mama, ammi kwa baba, babu yake ama babu yako ama ndugu yake babu yako ambaye ni ammi ya babako kwa baba na mama, ama ammi ya babako kwa baba. Wakikosekana wote hawa, inakuja sasa kwa nani? Kwa kadhi, kwa hakim, kwa kiongozi. Yeye ndo atakuwa ni mwenye kuozesha. Hii ni moja katika sababu 20 ambazo tutazitaja zinazompa sulta hakim ama kadhi kuweza kuozesha mwanamke na yeye kuwa wali wake. Kwa hivyo hii ndio taratibu, na siku zote anatangulizwa kwa baba na mama kuliko kwa baba peke yake. Tayib, ikiwa wamepatikana zaidi ya moja katika daraja moja, tumesema kwa mfano Baba hawezi kuwa zaidi ya mmoja, baba ni mmoja tu, wala babu hawezi pia kuwa zaidi ya mmoja katika daraja moja. Ndugu lakini waweza, ana ndugu wa kiume zaidi ya mmoja. Ndugu tuseme ni daraja, na wote pengine ni ashika, ni ndugu kwa baba na mama. Yupi ndo atakayemwozesha? Yupi ndo atakayekuwa wali wake? Hapa mwanamke sasa mwenyewe anakuwa na ikhtiyari, anaweza kuwapa idhni wote wamwozeshe wote kwa pamoja, na akiwapa idhni wote ni lazima wote watoe idhni wakati wa nikaha katika wilaya. Na vile vile kuna hali ya pili, anaweza kumpa kila mmoja. Ile ya kwanza amewapa wote kwa jumla, ya pili anaweza kumpa kila mmoja, ama aweza kumchagua mmoja katika wao, aweza kumchagua mmoja katika wao. Fulani, wewe Muhammad, wewe ndo ndugu yetu mkubwa kwa mfano, wewe utakuwa nini? Wali wangu. Huyu mkubwa ana machezo machezo, huyu wa pili ama watatu ndio mwenye istikama, ndio ameshika dini, huyu ndio atakuwa nini? Wali wangu. Akimchagua mmoja katika walioko katika daraja moja, moja kwa moja yule ndio atakuwa nini? Wali wake, lakini kwa sharti awe mume ni kufa, mume ni kufu ya yule mke. Ikiwa mume si kufu, lazima waridhie wote wale wengine. Wasiporidhia hakuna tena hapo, hakupiti kitu. Tupo pamoja? Kwa hivyo wakiwa zaidi ya mmoja katika daraja moja, imma yule mke atachagua mmoja awakilishe wote, ama atawapa ruhusa wote kwa pamoja, ama atampa ruhusa kila mmoja kati yao. Akimpa ruhusa kila mmoja kuwa wewe waweza kuniozesha na wewe waweza kuniozesha na wewe waweza kuniozesha, kila mmoja, basi hapa sasa kutakuwa na ahwali tofauti tofauti. Hali ya kwanza, yeyote atakayemwozesha nikaha imepita, kwa sababu kila mmoja kati yao amepewa ruhusa. Yeyote atakayemwozesha nikaha imepita. Taib, kumetokea ugomvi, kila mmoja apigania muozeshe yeye, tufanyeje? Kwa pigwa kura. Kura itakayemwangukia yule itakayemwangukia ndio atakuwa nini? Walii wa yule mwanamke. Kura imewekwa kuondoa ugomvi, sio kuondoa siha. Nikisema hivi nakusudia lau kumepigwa kura ikamwangukia ni Ali, haikumwangukia Muhammad, baadaye Muhammad akaenda kuozesha, nikaha ni sahihi. Nikaha ni sahihi kwa sababu kura imeondolewa, imewekwa kuondoa ugomvi, haikuwekwa kuondoa siha ya nini? Ya nikaha. Narudia tena, ile kura imewekwa kuondoa nini? Ule ugomvi kati yao. Lakini madamu kila mmoja amepewa ruhusa kuozesha, akiozesha mwingine nikaha imesihi, iko sawa kabisa. Masala mengine, wanapokuwa mawalii ni katika daraja moja, yupi ambaye kwamba ni aula zaidi kidini anayetangulizwa na sheria katika kuwa walii wa yule mwanamke? Anayetangulizwa wa kwanza ni faqih, na hili sharti nimesahau kulitaja katika yule mwenye kuozesha. Mwenye kuozesha atakikana awe anayafahamu masala ya nikaha, masala ya ahwal shakhsia, kuoa, kuacha, yote yanayofungamana na nikaha atakikana ayajue na ahkamu zote zake. Kwa hivyo anatangulizwa katika aulia, ikiwa wako katika daraja moja zaidi ya mmoja, anatangulizwa nani? Faqih ama afqahu, yule ambaye kwamba atakuwa anajua fikhi kushinda wote. Kwa nini? Kwa sababu yeye anayafahamu zaidi yale masala ya nikaha, ajue lipi ni sawa, lipi ni la makosa. Hata kama ndio mdogo kabisa kwao, madamu yeye ndo anaijua fikhi zaidi, atatangulizwa yeye. Baada yake anatangulizwa al-arwa, yule mwenye wara zaidi, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Baada nini? Baada ya faqihi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi ndio yeye anachukua daraja ya pili, wakiwa wako wengi katika daraja moja. Baada ya hapo anaangaliwa al-asan, mkubwa. Sisi mara nyingi tunatanguliza mkubwa. Mkubwa wa daraja ya tatu katika sheria. Wa kwanza anaangaliwa ni faqihi, mwenye kujua fiqhi. Wa pili anaangaliwa ni mcha Mungu. Wa tatu ndo anakuja ni mkubwa, kwa sababu ya khibra yake, anajua mengi, ameona mengi. Hizi ndio daraja tatu wanapokuwa katika daraja moja ya uwalii zaidi ya mtu mmoja, kunaangaliwa vigezo kama hivi. Masharti ya walii, si yoyote huwa walii, si yoyote huwa ni walii. Lazima kupatikane masharti kadhaa kwa walii. Sharti la kwanza, lazima walii awe ni Muislamu.
Lazima wali awe ni Muislamu. Mwanamke ambaye kwamba si mwanamke Muislamu hawezi kuozeshwa na nani? Na mwanamume ambaye kwamba si Muislamu. Je, mwanamke ambaye kwamba si Muislamu, je, aweza kuozeshwa na mwanamume ambaye kwamba si Muislamu? Yani wote makafiri. Mke si Muislamu, aolewa na kijana wa Kiislamu, ni katika ahlu kitabi tuseme, mume Muislamu, mke si Muislamu, na babake mke pia si Muislamu. Je, aweza kumwozesha? Naam, baadhi ya fukaha wanasema anaweza kumwozesha ikiwa ni ahlu kitab na sio fasik, sio fasik, hajulikani kwa ufuska, anaweza kumwozesha. Lakini ikiwa ni fasik, hana hukumu hiyo, itakwenda kwa nani? Kwa hakim, katika zile hali 20 ambazo kwamba tutakuja kuzitaja huko mbele. Kwa hivyo jambo la kwanza awe ni Muislamu. Jambo la pili awe ni hur. Mtumwa hawi wali, lazima awe ni huru, na hili halipo kwa sasa. Utumwa alhamdulillah umeisha. Jambo la tatu lazima awe ni dhakar, mwanamume. Wali hawi mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tunkihu almar'atu almar'ata wala tunkihu almar'atu nafsaha, mwanamke hawezi kumwozesha mwanamke mwenzake wala mwanamke yeye kujiozesha nafsi yake. Mwanamke hawi walii wa mwanamke mwenzake wala mwanamke yeye mwenyewe kwenda kujiozesha. Lazima kupatikane walii ambaye kwamba ni mwanamume. Sharti ya nne, lazima wali kama yule awe ni baligh, amebalighi, si mtoto mdogo. Mtoto mdogo hajui nini ibara anayotamka, hata kama atakuwa ni mumayyiz, hata kama aweza kutofautisha, ajua hili ni sawa, hili makosa, hii kubwa, hii ndogo, huyu ni mnene, huyu mfupi. Hata akawa ni mumayyiz, madamu hajabalighi haruhusiwi kuwa nini, kuwa wali. Anachukua wapili wake katika daraja zile 10 ambazo kwamba tumezitaja za wilaya. Sharti ya tano, lazima awe ni aqil. Majinuni hafai kuwa wali. Ikiwa yupo baba, si ndo wali wa kwanza, baba yupo, lakini baba Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa akili kidogo, akili zake haziko sawa, huyu hafai kuwa wali. Inakwenda kwa wapili moja kwa moja, angaliwa babu, kama hayuko anaangaliwa ndugu, namna hiyo, angaliwa daraja zinazofuatia. Kwa hivyo lazima wali awe ni aqil, anajua kile anachokifanya. Sasa ikiwa si aqil, yeye mwenyewe hajui kuendesha mambo yake, ataweza kuendesha wengine? Hataweza. Kwa hivyo lazima awe ni aqil. Taibi, ikiwa ni mtu wazimu wa mjia na kuondoka, atachukua hali gani? Hapo kuna tofautishwa. Ikiwa aghlabu ya wakati ana wazimu, kwa mfano katika mwaka yeye miezi 8, 9, miezi 10 yeye ana wazimu, wakati ambao kwamba wazimu hamjii, pengine ni mwezi tu ama ni siku kadhaa, huyu hana wilaya kabisa katika umri wake wote. La, ikiwa wakati ambao kwamba akili zake zamrudia ni mkubwa kuliko wakati ambao kwamba apatwa na wazimu, pengine wazimu humjia wiki, humjia mwezi tu kwa mwaka mzima, ama humjia siku tu kwa mwaka mzima, huyu wilaya ya baki, lakini wakati anapokuwa akili zake ni timamu. Akiwa katika wazimu wake ule, wilaya hana, hawi ni wali, lakini katika zile siku ambazo kwamba yuko sawa, akili timamu, anakuwa nini? Anaweza kuwa wali. Kwa hivyo ikiwa mtu wazimu wake ni wa kwenda na kurudi, inaangaliwa wingi wa masiku ambayo kwamba akili yake imanayo, ama wingi wa masiku ambayo kwamba anakuwa ni mwendawazimu. Masiku akiwa mingi katika wendawazimu hana wilaya, masiku akiwa ni mingi katika nini, akili timamu, anakuwa na wilaya. Kwa hivyo katika masharti ya wali lazima awe ni aqil, Muislamu, huri, mwanamume, baligh, aqil. Alafu sharti la sita awe ni rashid, ni mtu ambaye kwamba anajua kuendesha mambo. Kuna mwingine anaweza kukusanya yote haya lakini hana rushd, mambo hajui kuendesha, na ikiwa mambo yake mwenyewe atashindwa kuyaendesha, ya mwenzake atakuwa hawezi kabisa kuyaendesha, aweza kumletea matatizo katika maisha yake ya ndoa. Kwa hivyo lazima yule anayeoa awe ni rashid, na imethubutu katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama sharti kama hilo katika hadithi iliyopokewa ama yotajwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema la nikaha ila biwaliyin murshidin au rashidin wa shahidai adl. Hakuna nikaha isipokuwa kwa wali ambaye kwamba ana nini? Ni rashid, ambaye kwamba ajua kuendesha mambo. Haya ni masharti ambayo kwamba yatakikana yapatikane kwa wali. Wali ikiwa hana masharti haya, wali ikiwa si Muislamu, kwa mfano mwanamke atakuolewa ndugu yake si Muislamu, ama imekosekana si hur, ni mtumwa ndugu yake, ama hana ndugu wa kiume. Inapokosekana masharti kama haya, nani anayekuwa ni wali? Wakati gani hakim ama kiongozi ama kadhi ndio huwa wali? Haya itakuwa inshallah ni matabaka katika masala ya wilaya, pamoja na nguzo ya nne ambayo kwamba ni ya mashahidi wawili na masharti ambayo kwamba takikana patikane kwao, na vile vile nguzo ya tano ya sigha, nimekuozesha, nimekubali, kwa takikana, je, itumike lugha gani ama lugha zozote zafaa, ni maneno gani yatumike? Je, yafaa kukaa kimya katikati? Yani unapomwambia nimekuozesha akakaa dakika moja yuafikiria, baadaye ndo akakujibu. Je, hilo lafaa ama la haribu nikaha? Na kila anayofungamana na nini na sigha. Inshallah itakuwa ni darsa yetu ya kesho kumalizia hili la leo hapa. Tamwomba Sayyid Shafi kama atakuwa na nasiha yoyote atupatie. Nimempata pia ndugu yetu Ustadh Saad, Mungu ampe umri na afya na ampe nguvu ya kuweza kuhimili masulia alionayo na aliyobebeshwa. Kama atatutunuku na matayasara min alqurani, tutafurahi, tutatamani kuisikia sauti yake, siku nyingi hatujaipata. Basi tunamwambia tafadhal mashkura maajura, karibu alhabib. Na kama una nasiha pia utatupa, manake najua kesi hizi unazipata sana. Karibu habibi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Allah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa sadaqa nabiyyul nabiyul karim. Alhamdulillah. Tumshukuru al-Ustadh Saad kwa kutupa matayassar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yazidu fil khalqi ma yasha. Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye katika viumbe. Na katika riwaya nyingine yazidu fil halqi ma yasha, kwa he humzidishia mtakaye upande wa koo, mwingine akampa sauti nzuri kumshinda mwingine. Naam, na katika waliopewa upande huo ni ndugu yetu Ustadh Saad. Subhana man qasama alhududha fala itaba wala malama a'ma wa a'sha wa dhu basarin wa zarqa'ul yamama. Ametukuka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja amempa kiupande wake. Kwa hivyo hakuna mtu kulalamika wala nini, kila mmoja aridhike na kile alichopewa. Wengine ni a'ma, shairi asema, wengine hawaoni kabisa, si asubuhi, si mchana, si usiku. Asema wengine ni asha, mchana waona, usiku hawaoni. Asema wadhu basarin, wengine waona mchana na usiku. Asema kuna na wazarqaul yamama, kuna mwanamke huyo ajulikana katika tarehe aitwa Zarqaul Yamama, alikuwa yuwaona umbali wa siku tatu, ampewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umbali wa siku tatu. Kuna kina Hadhami, Hadhami akiona ndege wanapita juu hata kama ni 255 atakwambia idadi na akapata, hakosei. Idha qalat Hadhami fasaddiquha fa innal qawla ma qalathu Hadhami. Kwa hivyo wazarqaul yamama, kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa kina Zarqaul Yamama umbali wa siku tatu yuwaona. Walikuwa wakimtumia jamaa zake huyu, wakimpandisha juu ya jabali, wakimwambia hebu angalia, kuna watu waja, kuna maadui waja kutuvamia. Basi walikuwa hawavamiwi hao mabwana, ghafla hawavamiwi, huwa tayari kila siku wamejiandaa, wajua watu waja, kwa sababu ya Zarqaul Yamama. Akipanda juu ya jabali, waambia baada ya siku moja na nusu jamaa watafika wale. Mwisho watu walipojua kuwa kule kuna Zarqaul Yamama yatufahamu, wakaanza kutumia hila. Sasa wakitaka kuja kuvamia hujivalisha manyasi. Sasa Zarqaul Yamama akiwekwa juu ya jabali, hebu tizama, sema mimi naona miti sioni watu. Naona miti sioni watu. Jamaa akasema huyu ashapiswa tena. Kumbe yuwaona kweli, lakini watu wamejivalisha nyasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa kiupande wake. Nikisema mimi nishike mic hapa nianze kusoma naweza kuipasua sawa. Mwenyezi Mungu ambarikie. Tumefurahi kuwa naye leo.
Tumuomba pia akipata nafasi siku yoyote tusharif katika darsa yetu inshallah. Said Shafi, na taaliki yoyote basi tupate dua inshallah kwa Habib Hassan. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.